Kwa kweli serikali imefanya kitu cha maana sana kutuletea soko la kimataifa hapa. Ila ombi langu ninachoomba, usione hili soko linapendeza saizi, maana jua limewaka, lakini ukija kipindi cha mvua kwa kweli hapa natisha. Yaani kipindupindu kipo hapa, funza zipo. Lakini kwa vile wameamua kutuletea soko la kimataifa, naomba watu waharakishie basi ili tuondokane na uchafu hapa sokoni.
Kwa mama yetu Samia tuliona ili kwamba sisi katika soko hili la Kiwira hili la Karasha, kipindi cha mvua huwa tunapata shida nyingi, ila kwa saizi ametufikiria kwamba tujenge soko la kimataifa, kwanza uchumi utaongezeka zaidi.
Eneo hili mvua zikinyesha kunakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu ndizi zinakuwa tope, alafu mtu hata atakayefanya kazi hapa unakuta anashindwa hata kubeba ule mkungu, sababu inakuwa anaona kinyaa kwa sababu ya nini? Ya tope. Lakini kwa sababu serikali imeona ni vema kutujengea soko la kisasa, sisi tunashukuru kwa mikono yote miwili, kwa sababu asante Samia, rais wetu Samia kwa kujengea hili, kwa sababu ameona kwamba ni vema wananchi wanufaike na hili soko.
Kipindi cha mvua katika tukija hapa huwa magari huwa yanakwama sana, tope zinakuwa nyingi sana. Hata wafanyabiashara wa hapa huwa unashangaa wamekuja wanashindwa hata kutembea vizuri, lazima mvae mabuti nini. Kwao ni changamoto sana, magari yanakwama. Kwao.
Kauli yangu mimi kwa serikali ni kuwa namuomba mama kama naangalia ili soko aweze kuwaboreshea wananchi ili vitu viwe vinakaa sehemu nzuri, kwa sababu tunapoingia kama hususa kama Kifuku tunapata shida sana, magari yanakwama, yanakwama vibaya sana. Kwa hiyo tunaomba kama naamua kulipokea hili na kutoa mfuko wote kwa serikali iweze kusaidia hapa, wasaidie wananchi.
Tunashukuru kwa hili, lakini tunaomba tu Mungu aisaidie kwa upana wake ili tukamilishie huo mradi ili Kiwira iongezeke kimaendeleo zaidi.
Hili soko, uwepo wa soko utasaidia sasa kwenda kuongeza thamani ya zao la ndizi. La pili, uwepo wa hili soko kwa wananchi wa Rungwe, tunaamini kwamba bei itapanda, na kama bei itapanda manake ni moja kwa moja mkulima anaenda kunufaika na zao hili la ndizi.